Jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea kumshikilia Emmanuel Karumbas, mkazi wa Kalampaka mkoani Shinyanga, anayetuhumiwa kumteka mtoto Hailat Bashir mwenye umri wa miaka 8 na mkazi wa manispaa ya Ilemela na kisha kulazimisha wazazi wake kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 3 ili awakabidhi mtoto wao. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema katika tukio hilo lililotokea mapema juma lililopita, mtuhumiwa huyo alimteka mtoto akiwa anatoka shuleni na kukaa naye kwa takriban siku 2 kabla ya kutiwa nguvuni na makachero wa jeshi hilo na kumkomboa mtoto huyo.
Na alikuwa akisoma darasa la pili shule ya msingi inaitwa Iloganzala hapa Mwanza. Alikuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha toka nyumbani kwao. Baada ya kutoka shule, badilisha nguo, alipotoka nyumbani kwao akawa amepotea, hajaonekana. Sasa ikapita muda mrefu, kwa upelelezi wa haraka ukaanza kufanyika kuanzia hapo, na katika upelelezi huo polisi wakaweza kukamata watu kama wanne, afu mwishowe wakaweza kumkamata huyo mhusika akiwa ambaye alikuwa inadaiwa kwamba alikuwa amemteka yule mtoto ambaye alikuwa na yule mtoto na anataka zile pesa kiasi cha shilingi milioni 3. Huyu mtuhumiwa tunaye, tunakamilisha mambo machache yaliyobaki tuweze kufikisha katika mahakama.
Kamanda Msangi amesema hili ni tukio la kwanza kutokea tangu awepo mkoani humo. Amewataka wazazi wenye watoto wadogo kuchukua tahadhari dhidi ya watu kama hao.
Kuna makosa mengine nchini kwetu yalikuwa hayapo, lakini siku ya siku yanaanza kuja, na hiyo kutokana na dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Sasa kila mtu inabidi awe makini katika kulea watoto wetu. Walezi, wazazi wawe makini katika kulea watoto wetu na kufundisha njia mbalimbali za kuzuia au kujizuia kuingia kwenye mitego kama ya watu wa aina hii. Wasimwamini kila mtu 100%. Ni kubwa zaidi pale ambapo tunaona kuna hali ambayo si ya kawaida, basi taarifa za haraka sana ziweze kufika katika vyombo vya dola, hususan polisi, ili tuweze kuchukua hatua za haraka.
Juhudi za kuwapata wazazi wa mtoto huyo zimegonga mwamba na kufuatia mkanganyiko wa shule halisi anayosoma mtoto huyo kufuatia shule ya Iruganzala iliyotajwa kwenye taarifa kutokuwepo kwenye orodha ya shule za msingi zilizopo katika manispaa ya Ilemela.